Na mtazamaji, tukianza na taarifa ya kwanza ambapo tunaambiwa kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Elisante Ole Gabriel amezitaka sekta husika katika wizara hiyo kutumia sayansi na teknolojia katika uandaaji wa maeneo na malisho ya mifugo ili kuhakikisha mifugo inapata mlo ulio bora na kuzalisha mifugo yenye tija. Taarifa ya kwake Happiness Mremi kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Akiwa katika mkutano wa wadau wa mifugo mkoani hapa uliohusisha wizara na taasisi mbalimbali kujadili mwongozo wa upatikanaji, usimamizi na uendelezaji wa maeneo ya malisho, Katibu Mkuu amesema kuwa ili kupata tija kupitia mifugo ni lazima ipate malisho sahihi.
Ya sayansi na teknolojia pia katika masuala ya malisho ni muhimu sana, muhimu sana. Vinginevyo tukiendelea tu kusema kuongeza eneo peke yake haitoshi, lazima tuongeze na tija katika eneo, productivity ya eneo lenyewe. Kwa hiyo kuwa na eneo kubwa ni jambo moja, lakini eneo hili linazalisha kiasi gani malisho, productivity, lakini hayo malisho pia yana ubora gani? Sahau mkadhani tunazungumzia tu wingi wa malisho. Hapana, kujaza tumbo la ng'ombe ni jambo moja, yule ng'ombe kupata mlo uliokamilika, balanced diet, ni jambo jingine. Na tunachoangalia ni kwamba mifugo sasa ipate balanced diet, ipate malisho ambayo ni sahihi ya kitaalamu. Sasa ni vyema mkurugenzi wa utafiti ushirikiane vizuri na mkurugenzi wa malisho, tuhakikishe kwamba Watanzania nchi hii wanapata malisho yenye virutubisho sahihi. Sekta hii ya mifugo kwa sasa inachangia asilimia 7.64 na inakuwa kwa asilimia 5 kwa mwaka. Tunachohitaji ni kuhakikisha kwamba kiwango cha mchango wa sekta hii kwenye uchumi iwe mara mbili, ifikie mpaka asilimia 15, lakini vile vile kukua kwake ifikie hata angalau asilimia 10 ifikapo mwaka 2025.
Aidha, mkurugenzi wa idara ya uendelezaji wa malisho na rasilimali za vyakula vya mifugo ameeleza kuwepo kwa uhaba wa maeneo ya malisho na jinsi walivyojipanga kutatua tatizo hilo.
Sasa ukichukua idadi ya mifugo tulionayo nchini utakuta kwamba eneo la malisho halitutoshi kabisa na wala haliwezi kutosheleza hiyo mifugo iliyopo. Lakini sasa kama maeneo hayatoshelezi tunafanyaje? Tuache kufuga? Lazima tuendelee kufuga kwa sababu ndio kazi yetu na ndio inayotuweka tuweze kupata chakula na ni inatupatia vyakula muhimu sana kwa ajili ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna haja sasa ya kukaa chini na kuona kwamba je, haya maeneo madogo tulionayo ambayo tumeshayapata tunafanyaje ili kuweza kuyatumia vizuri. Kwa hiyo tukaona tuandae mwongozo ambao utatusaidia kuona namna gani kwanza tunaweza tukayapata haya maeneo, lakini tukishayapata namna gani tunaweza kuyaendeleza, namna gani tunaweza kuyalinda.
Ili tuweze kupunguza migogoro ya ardhi Tanzania, kitu ambacho kikubwa cha kuzingatia ni kwamba wadau wote wa ardhi kushirikishwa kwa kupitia mpango wa matumizi bora ya ardhi ya vijiji, kwa sababu hata tukisema kwamba tunataka kuongeza maeneo ya malisho, hakuna ardhi ya ziada ambayo itakuja kupatikana, kwa sababu kila eneo sasa hivi lina mtumiaji. Sasa mtumiaji ni nani atakubali kupunguza eneo lake?
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.